Haya, msikilizaji na mtazamaji na mdau wa Mtambala TV, mfuatiliaji, kama ulikuwa bado hujasubscribe, subscribe, bado naendelea kukupatia mafundisho ya muhimu sana katika cherehani. Leo nawafanyia surprise. Kama cherehani yako ni ngumu kushona, unaweza kuwa unashona unaendesha cherehani inakuwa ngumu nzito, gurudumu unaendesha lakini inaonekana kana kwamba yani mpaka miguu inakuuma wakati mwingine. Sasa unachotakiwa kufanya hapo, chunguza kwenye bobi yako. Mara nyingi tatizo hili huenda inaweza ikawa ni la bobi, ndio inasababisha cherehani inakuwa ngumu kutembea. Unakuta unaendesha cherehani lakini inakuwa ni ngumu kutembea. Utaichunguza bobi yako, utaichomoa. Mfano hapa nilipotoa bobi yangu naona hakuna changamoto yoyote, iko vizuri. Kwa hiyo nairudishia tu kama kawaida, naiweka. Basi kama kwenye bobi hakuna changamoto yoyote, basi nenda kwenye hili gurudumu la cherehani. Naona watu wengi waga wanapata shida kwenye gurudumu. Unakuta cherehani ni ngumu lakini anashonea hivyo hivyo. Tatizo hili ukiona kuna changamoto ya ugumu, maana yake wakati mwingine huwa kuna uzi ambao unaingia kwenye hilo gurudumu hapo ambapo pameunganishwa gurudumu na hilo licherehani. Kunakuwa kuna uzi umeingia. Sasa hicho kitundu hapo ni sehemu ambayo ya kuzungushia. Kama cherehani yako ni ngumu kufungua hicho kitairi hapo kidogo iko cheupe. Huwa kuna nati imefungwa katika cherehani zile ambazo ni mpya. Kuna nati imefungwa. Ile nati huwaga imefungwa tu kwa ajili ya kuonesha muonekano mzuri, lakini hicho kitundu kazi yake ni kufungulia hicho kigurudumu kidogo. Basi unapiga hapo labda na msumari, unaweza kuwa na kifaa chochote ambacho kitakusaidia kuzungusha au kufungua hicho kigurudumu cheupe hicho hapo. Kwa hiyo sasa ukiwa unataka kukifungua hicho kigurudumu, unaweza ukaangalia vifaa vyako ambavyo unavyo. Kwa mfano mimi hapa nafundisha kwa vifaa rahisi sana ambavyo mtu yeyote anaweza akawa navyo. Kama hicho hapo huna, unaweza ukawa na msumari kama huu hapo. Ukiwa na msumari basi unaweza ukafungua kwa kupiga na kanyundo kadogo kadogo. Hakikisha unapopiga kanyundo hapo usipige kwa nguvu, kwa sababu hizi cherehani maeneo ya huku kuna vifaa fulani ambavyo ukipiga kwa nguvu vinaweza vikabomoka. Kwa hiyo sasa unapokuwa unapiga hakikisha unapiga taratibu, usipige kwa nguvu. Kwa mfano hapo mimi napiga, nafungua hicho kigurudumu ambacho nimejaribu kufungua kwa kawaida kinaonekana kigumu. Kwa hiyo nakifungua kwa njia ya kupiga na msumari hapo kidogo tu unakuta kimefunguka. Kwa hiyo kishafunguka kama hapo, unakifungua sasa taratibu. Fungua tu taratibu cherehani yako, wala usio na haraka. Fungua hapo, kikishafunguka tayari, kikishafunguka hapo unakuta kuna muonekano kama huo kwenye cherehani. Sasa hicho hapo hapo kina meno mawili ndio kimepiga lock. Hiyo ndio lock ya cherehani, ili kama cherehani hapo inazunguka ili isizunguke ili gurudumu peke yake. Kwa sasa tunachotakiwa kufanya, unatakiwa ulichomoe hilo gurudumu kwenye hapo. Ukishatoa hicho kiroki unachomoa hilo gurudumu. Kama pia ni ligumu kuchomoa, mbinu nyingine unatakiwa uchukue kanyundo kadogo kadogo, unapiga taratibu. Hakikisha usipige kwa nguvu, piga taratibu. Kwa mfano mimi hapo napiga, unaona inachomoka taratibu. Kwa hiyo ukipiga kwa nguvu unaweza ukavunja vile vifaa vya ndani. Kwa hiyo piga taratibu sana ili kusudi usivunje vifaa vyako. Ukishapiga hapo vizuri, unakuta gurudumu lako limechomoka kama hivyo, unaliweka chini. Ukishaliweka hapo, utaiangalia sasa cherehani yako inakuwa ina muonekano kama huu. Kwa sasa ili usipate tabu, itabidi ukifungue hicho labda nikiite kwenye baiskeli wanasemaga mudguard. Sasa hiyo hapo tuseme ndo mudguard ya cherehani. Kwa hiyo utafungua hiyo nati, kwa hiyo tunakuwa nati mbili kwenye hivyo vitundu viwili, lakini ya kwangu mimi kwa sababu imetumika muda mrefu, kuna nati nyingine hamna. Kwa hiyo unafungua hiyo nati, ukishafungua vizuri itafunguka. Basi hicho ambacho nimesema mudguard ya cherehani kwenye gurudumu yake hapo juu, basi ukishafungua unakitoa. Ukishakitoa hapo kitakuwa kinaonekana kwa muonekano huu cherehani chako. Kwa cherehani yako itakuwa inaonekana kwa muonekano huu hapo. Sasa changamoto ya cherehani hii hapa, ugumu wa cherehani ilikuwa ni mauziuzi ambayo yamejizinga, yameingia kwenye sehemu hiyo ya kufungia cherehani. Unaona hapo katikati hapo ndo kuna sehemu ambayo imeingia uzi. Kwa hiyo ukizungusha kuna uzi ambao unauona hapo ambao unaonekana. Huo ndo uzi umesababisha cherehani yangu iwe ngumu kutembea. Kuna wakati nashona kwa shida sana kwa sababu cherehani ni ngumu.
Kwa hiyo changamoto inakuwaga ni hiyo. Kwa hiyo sasa ili sasa uweze kuchomoa hicho hapo kichomoe, unatakiwa ukichomoa hicho ili uzi huo utoe. Kuna lock hapo, kama unakiona hicho kitundu hapo, hicho hapo. Hiyo hapo ni lock ambayo imekilock hicho hapo kisitoke kirahisi. Hata kama unashona, hata kama una spidi gani hakiwezi kachomoka. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua nyundo, unagonga kidogo sana, usigonge kwa nguvu. Ukishagonga hapo, unakuta kinachomoka, kinadondoka chini. Kikishadondoka hapo, na hakikisha unakihifadhi sehemu nzuri, kwa sababu hiyo lock ukiipoteza inakuwa nayo ni changamoto nyingine. Maana yake hiyo hapo ndio inasababisha cherehani yako iwe iko vizuri. Kwa hiyo ukisha nani hapo, unaichomoa, unakichomoa hicho kifaa hicho. Unakiona hapo, unaona huu uzi. Sasa nimejaribu kuchomoa, nimeona kina ugumu fulani. Kwa hiyo nikachukua bisibisi yangu ambayo najua inaweza ikawa ni imekomaa, nachukua na kanyundo. Hakikisha unapiga taratibu sana. Usipige kwa nguvu, kwa sababu ukipiga kwa nguvu unaweza ukavunja. Sasa huo uzi ndio unasababisha cherehani yangu inakuwa ni ngumu sana. Unakuta nashona wakati mwingine mpaka najiuliza mbona cherehani ngumu sana, nikiendesha inakuwa changamoto. Sasa unachofanya hapo, kwa sababu imeonekana ni ngumu kutoa, basi unakilaza cherehani chako hapo vizuri, unapigilia hapo. Hakikisha unapiga taratibu. Naona kama nilivyoweka hapo ndivyo unavyopiga. Sasa unavyopiga usipige kwa nguvu sana. Hakikisha unapiga taratibu taratibu, kinachomoka. Sasa hapo kimesogea, kimemove kidogo tu. Kwa hapo kisha kuwa kimetoka hapo, kimetembea kidogo, basi inakuwa ni rahisi kuyatoa yale manyuzi ambayo yalikuwa yanasababisha cherehani inakuwa ni ngumu kutembea. Kwa natoa, itakuwa ni rahisi kuyatoa hapo. Na kama ni unaona ni magumu, unaweza ukachukua sindano ya cherehani au sindano za mkono zile, unakuwa unachomoa, unaanza kuchomoa taratibu taratibu. Mfano kama hapo hivi, nachomoa, naona mauzi haya yalivyokuwa mengi. Sasa haya mauzi ndio yamesababisha cherehani yangu imekuwa ngumu sana kutembea. Kwa sasa nayatoa haya mauzi, nayatoa. Nayatoa na hakikisha yote yameisha kabisa. Naona cherehani yangu ni rahisi sana kukiendesha, kinatembea tu kirahisi kabisa. Kwa kama kuna vingine bado bado, unaingiza sindano na vichomoa vyote. Kwa sasa hicho hapo nakirudishia taratibu kabisa. Ukigonga kwa nguvu hicho hapo ndio kibovu. Kitafanyaje? Kinaweza kikapasuka. Na kivunjika hicho hapo gharama yake ni kubwa kidogo. Kwa hiyo ukishagonga vizuri hapo, kikishaingia, unatafuta ile loki yako. Kile kiloki chako ambacho kilikuwa ni kiasi kama kakijiti hivi, ni kachuma kadogo sana. Unakichomeka hapo. Ukiona hapo hakiingii, unageuza upande huu. Itakuwa ndio sehemu yako ya kuingilia. Kwa unachomeka hapo, unakigongelea. Usigonge kwa nguvu sana. Gonga vizuri taratibu. Kama ninavyogonga hapo tayari kishaingia. Kwa hiyo cherehani yangu inakuwa nishaipiga loki. Kabla ya kuchukua gurudumu, hakikisha hii mudguard ya cherehani, wamesema hii ni mudguard, unairudisha hapo, unaifunga vizuri. Kisha ifunga hapo, unachukua gurudumu liko wapi, unalichomeka hapo kama unavyoonekana hapo. Kisha liweka hapo hivi, kama haliingii nalo kwa linaingia kwa shida shida, unaweza ukaligongelea kidogo. Kisha ligongelea hapo, unakuta limeingia kabisa. Likishaingia sasa, unakuta unaendesha cherehani yako inakuwa vizuri. Lakini cherehani zingine inakuwa sio ni rahisi sana kuingia gurudumu hapo. Kwa hiyo ukiendesha bila kufunga vile vyuma vyake, unakuta linatembea gurudumu peke yake. Sasa hapo unachotakiwa kufanya, unachukua hiyo roki yake, hivyo vichuma hivyo ambavyo kuna meno mawili, hakikisha meno mawili yanatangulia kuingia. Yanaangalia upande wa kule mbele. Kwa hiyo nakiweka hapo, hakikisha haukosei unapoweka. Kishamaliza kuweka hapo, basi unachukua kile ambacho tulikuwa tunakifungua kwa shida shida, unakichukua unakifunga hapo. Hakikisha unapofunga kile chenye meno mawili hakiwezi kikasogea popote au kikaacha njia. Kikiacha njia tu, basi itakuwa cherehani yako haijapiga loki vizuri. Kwa sasa unakuwa unahakikisha vitu kama hivyo vinakuwa vinaenda sawa. Kwa mpaka hapo sasa hivi cherehani yangu iko vizuri kabisa. Kwa hiyo nikishakuwa tayari nishatoa yale manyuzi yangu, Basi nachukua kama ni msumari wangu, kama nilivyokuwa nafungua kile cha awali, kigurudumu kidogo kile, basi nachukua napigilia au naongezea kufunga ili kikaze kabisa. Kumbuka unapofunga hapo unaposhika, unaona unavyoshika hilo gurudumu ili lisitembee, kitembee kile kidogo peke yake. Kwa hiyo napiga hapo nakuwa ninafunga vizuri. Kishafunga vizuri nakuta cherehani yangu ni rahisi sana kutembea. Yaani naiendesha lakini inaenda yenyewe muda mrefu. Lakini kipindi kile nilivyokuwa nikiendesha inakuwa inaenda hata sekunde moja inakuwa imezima. Kwa hapo cherehani yangu inakuwa iko full, mambo mazuri. Hapo sasa unakuta hata nikienda kwenye mambo yangu pale naweka cherehani yangu nakuta mambo yanakuwa vizuri. Hapo sasa nitaendesha kwa raha sana. Maana cherehani yangu inakuwa imeshapona tatizo, inakuwa sio ngumu tena, ni rahisi kuiendesha. Kwa mpaka hapo mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe. Kwa kesho tuangalie jinsi gani cherehani yetu kwenye meza yake.
Hapa sasa mashine yangu iko vizuri. Naona hapa ilikuwa ngumu lakini sasa hivi naendesha. Nikaendesha hapa lakini nikaiacha ikaenda yenyewe tu. Kwa changamoto kama hizi hapa zinaisha haraka haraka. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yangu ili niweze kupatia mafundisho mengine ya kutengeneza cherehani. Iwe na changamoto yoyote ile, hapa ndio nimefika. Kwa hiyo kama una changamoto ya cherehani yako, nitumie message, unaweza kaandika comment yoyote. Kama kuna sehemu hujaelewa niambie ili nikutengenezee. Kwa changamoto yoyote ile, kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo kwenye screen, basi unaweza ukaichukua ili mimi nikutumie video zote za kutengeneza cherehani ambazo unazihitaji. Endelea kufuatilia chaneli yangu, pia usisahau kusubscribe. Subscribe upate mafundisho